Nilete mzungu ndani ya Sokoine Mbeya. Pole kwanza bwana kwa matokeo ya mchezo uliopita.
Alai, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo yameshapita. Tulifungwa goli moja na Yanga. Wachezaji kama unajua walijituma, lakini bahati mbaya mchezaji akajifunga. Ile inatokea kwenye mpira, lazima itokee.
Kwenye mpira.
Hata timu ya taifa kama uliona Mzize alijifunga, ni bahati mbaya, hakuna kumlaumu, lakini tumejipanga vizuri na tunajielewa kwamba huku Mbeya tumekuja kufanya nini.
Tuambie namna ambavyo mnaiona mechi hii dhidi ya Tanzania Prison. Mechi mbili hazikuwa nzuri. Coastal Union 2-2, Yanga amepoteza goli 1-0, manake ni ishara mbaya kwenu kama Simba.
Hiyo ni kweli ishara mbaya kwetu. Hatukutegemea kama itakuwa kwa Coast vile, hatukutegemea kwa Yanga kama tutafungwa, sababu sisi tulijipanga tushinde. Sasa kwa hili ni ishara mbaya kwetu, lakini tumekuja Mbeya, wachezaji wamejipanga, uongozi umejipanga, na sisi washabiki tumetoka Dar tumeshafika hapa. Kwa hiyo sisi mahitaji yetu katika mchezo wa leo pamoja ni mgumu na uwa Prison huwa wanatuweza, lakini sisi kwetu tunasema kwamba tumekuja, tumejipanga, tuko kamili gado, tunahitaji pointi 3.
Kumbukumbu ya kupoteza Morogoro pale magoli 2-1.
Kumbukumbu ipo na hiyo tunaiwaza, wachezaji pia iko akilini mwao, lakini tumesema kabisa tumejipanga, tunawajua Prison wakikutana na Simba huwa wanabadilika kabisa. Wametoka kufungwa na Azam hapa goli 2, lakini sio wale Prison watakuja tena kucheza na Simba, wanabadilika kabisa. Kwa hiyo hilo tunalifahamu, tunalijua, tumejipanga na tunajielewa na tutafanya tutoke na point 3 hapa.
Kwa namna ambavyo mlivyo kupoteza alama 5 kwenye mechi ambazo mmecheza inawapa wasiwasi kuelekea kwenye mbio za ubingwa.
Mbio za ubingwa hazitupi wasiwasi. Mbio za ubingwa ni marathon kwa kupokezana kijiti. Atakofanya vizuri ndio atakaochukua ubingwa. Sisi bado tuna imani na wachezaji wetu, tuna imani na viongozi wetu, tuna imani paka na mashabiki. Kwa tutafanya vizuri na imani mwaka ubingwa tutachukua.
Umewasikia wazee jana?
Wazee ni mwasikia.
Nini kinakujia?
Ni fikira. Wazee wakitoa fikira zao lazima zipokelewe. Kwa hiyo tutazishika, wachezaji watazikamata, tutafanya vizuri, wala haina shida.
Mapokeo ya kile yanaashiria nini? Maana watu wanaona kama vile tayari kama kutakuja kuwa na hali fulani ya mpasuko, wanalalamika hiki wakati timu bado inaendelea na mapambano.
Wazee kulalamika ni kawaida yao, hakuna mtu aliyoridhika kwa matokeo haya. Mzee akizungumza lazima maneno yake mawili matatu yashike, uyafanyie kazi ili uendelee kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo wazee ni dawa, wakizungumza vile viongozi, wachezaji watayashika, watayafanyia kazi, tutapata ushindi.
Tarajia nini kwenye mechi ya leo?
Tarajie ushindi, lakini mechi itakuwa ngumu. Mechi sio rahisi sababu Prison wakicheza na Simba huwa wanakuwa wagumu. Tutapata ushindi, lakini mechi itakuwa ngumu.
Tutapambana.
Tutapambana vibaya mno tupate point 3.
Leo ukuta unampoteza Brazak Hamza hayupo, lakini katikati pale Yusuf Kagoma pia hayupo kutokana na majeraha ambayo amepata kwenye mechi iliyopita. Wasiwasi namna gani?
Simba na kikosi kipana. Ukizingatia viongozi wetu, Mo Dewji amefanya usajili wa kutosha, au mabeki ambao hawapo atawekwa mtu mwingine atacheza na atafanya kazi yake vizuri.
Shukrani sana sana.
Haya, asante.